الحمد لله ما شب الهدى وحبا، وما تكلم جذع في الحشا تراها. وحين من زاح بدر لا غشاء له، تورق الصبح في كفي وانت صباحا. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، صل ربي وسلم على خير المرسلين. يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، صل ربي وسلم على خير المرسلين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام.
Hiyo ni ibada ambayo subhanahu wa ta'ala
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله ما شب الهدى وحبا، وما تكلم يذع في الحشا تراعى.
Katika yule asiokuwa nacho naye akapata chake katika kile ambacho kwamba ile aliyokuwa nayo imsaidia, ima kwa kumwajiri au kwa kumfundisha kazi yoyote. Na misukosuko na dhurufu za maisha huwafika binadamu na kila ulimwengu katika maisha ya mwanadamu, sawa awe maskini, sawa awe tajiri. Hata tajiri kwa biashara huingia katika mapambano ya maisha, baadhi ya nyakati mambo yakabadilika kwake yeye, ikawa hana budi mpaka atake msaada kwa wale ambao kwamba wako juu yake, au wamiliki wafanyabiashara kama yeye ambao kwamba.
Ukae humo.
Yuko chini, alihitajika kugusa mtumishi wake biashara yake, ana budi mpaka huyo ambaye kwamba kidogo hali yake iko nzuri kujibu katika ile, na ule pia yule ambaye kwamba maisha yake yako iko chini pia akajimudu kimaisha, kuangalia familia yake, kuangalia watu wake, lakini ikabidi katika maisha yake nayo ikawa hana budi mpaka akapata kukopeshwa, wote wakawa wanahitajia. Lakini Muislamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika dua zake mpaka wakamuuliza yule mwenye kuuliza kwa nini akishinda kuomba dua hii, yalikuwa ni dua maarufu ya kujikinga kutokamana na deni ambalo kwamba deni kama ile inaenea kidogo haiwezi kalipa, akaishi katika dhiki, akaishi katika kuwa na mawazo na fikra ambazo kwamba si sawa, na ukitambua kwamba wengine wanakimbilia na kumi, mwingine anakimbilia na nyumbani, na wengine dua yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sala akimwomba Mola wake akisema, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami, ewe Mwenyezi Mungu najilinda kwako wewe kutokamana al-ma'tham. Al-ma'tham, wanazuoni wakaeleza kwamba ni shida ambazo kwamba zinazomsababisha mwanadamu kuishia kumwasi Mola wake, kupata madhambi, kutoka katika njia iliyokuwa ya sawa. Na al-maghram ikawa ni deni, deni ambao kwamba atakwenda kukopa yule mtu deni kama ile, kisha ile deni ishindwe kulipa, kisha baadaye yule mtu akawa atabadilika kwa Mola wake kwenye uongo na kuwarudi ahadi ambazo kwamba zilizotimia. Alipo mmoja katika masahaba akamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sababu gani na kuona katika dua zako wakidhihirisha sana kumwomba Mwenyezi Mungu kumwambia kwamba akulinde kutokamana na madeni, kwa sababu gani?
Tukue video tu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha ghariba rajulu, kwamba inna rajula idha kuomba madeni yakamzidishia kulipa, basi Mtume anasema idha
Kwamba wewe zileta kweli tena.